Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyoada ipo karibu nanyi kuwaletea masomo mbalimbali yanayohusu elimu ya nyota na maumbile. Karibu katika somo letu la leo, siku ya Jumatano, siku ya tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2025. Kabla ya kuenda moja kwa moja kwenye somo letu, nianze kwa kukukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe chaneli yetu, usiache kusubscribe, lakini usisahau pia kubonyeza alama ya kengele. Tupo kwa ajili yako, tupo hapa kukuletea makala mbalimbali zenye lengo la kukupa ufahamu zaidi kuhusu nyota yako. Tukienda moja kwa moja kwenye utabiri wa nyota yako katika siku ya leo ya Jumatano, tukianza na nyota ya kwanza ambayo ni nyota ya Punda. Jumatano ya leo usisite kufanya maamuzi kuhusu jambo lolote, na iwapo unataka kufaulu au kufanikiwa hasa katika mambo yako, tumia fursa hii ya siku ya leo ili kujinufaisha zaidi. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, wewe mwenye nyota ya Punda unapaswa kuweka uwiano mzuri katika mazungumzo yako na wapendwa wako. Hakikisha unakuwa makini kuwasikiliza vile wanavyoongea leo. Kwenye magonjwa katika siku ya leo ya Jumatano, wewe mwenye nyota ya Punda unatakiwa kuzidisha mazoezi kwenye ratiba yako ili kudumisha mwili wenye nguvu na afya ya akili ikae vizuri. Kazi na biashara, kwa wewe mwenye nyota ya Punda siku ya leo ya Jumatano, wekeza kwenye mipango ya muda mrefu na epuka maamuzi ya ghafla. Siku ya leo jinyime sana ili unufaike katika siku zijazo. Manukato yako ya bahati wewe mwenye nyota ya Punda ni manukato aina ya rose. Rangi ya bahati ni rangi nyekundu. Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ya Jumatano ni ubani jawi. Tukitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya Ng'ombe. Wewe mwenye nyota ya Ng'ombe, leo ni siku njema, ila unahitaji ushauri wa wakubwa zako katika kuweka mambo yako sawa. Ili kutimia kwa mambo yako na kukamilika kwa mipango yako ulionayo, kunategemea wewe utajihusisha na mambo ya aina gani. Kwa ujumla, leo ni siku ya kujitathmini na kupanga mikakati ya mafanikio ya baadaye. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, wewe mwenye nyota ya Ng'ombe, leo zungumza kwa uwazi na kwa dhati mbele ya mpenzi wako. Hii itaimarisha uhusiano wenu kwa kiwango cha juu sana. Kwenye upande wa magonjwa, wewe mwenye nyota ya Ng'ombe, leo utasumbuliwa na maumivu ya viungo kama vile mgongo, kiuno na miguu. Kwenye upande wa kazi na biashara, wewe mwenye nyota ya Ng'ombe, leo fanya tathmini kuhusu matumizi yako ili kubaini maeneo unayoweza kuokoa pesa zaidi. Pia siku ya leo jitahidi kupata muda wa kupumzika na kujishughulisha na shughuli za ubunifu zitakazokuletea utulivu wa akili. Manukato yako ya bahati katika siku ya leo ya Jumatano ni Rihlatul Ayani. Rangi ya bahati ni kahawia au brown. Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni mafusho aina ya uvumba. Tukitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya Mapacha. Wewe mwenye nyota ya Mapacha, leo fanya maamuzi katika kufikia malengo yako unayoyataka. Hii siku inaonekana itakuwa vigumu kwako kufanya maamuzi kuhusiana na mambo fulani. Hivyo kuwa na tahadhari, unaweza kujikuta uko njia panda itakayokutenganisha na mambo mengi yenye maana kwako. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, wewe mwenye nyota ya Mapacha, leo ni siku nzuri ya kurekebisha tofauti zenu na kuimarisha uhusiano wa karibu. Mazungumzo ya kina yatawasaidia siku ya leo. Kwenye upande wa magonjwa, leo utasumbuliwa na muwasho wa mwili. Kazi na biashara, wewe mwenye nyota ya Mapacha, siku ya leo fikiria mbinu za ubunifu za kusimamia rasilimali zako. Uwekezaji mzuri unahitajika. Uwezo wako wa kuwasiliana vizuri utakupeleka mbali kazini. Tumia fursa za kushirikiana na wenzako kupata maendeleo makubwa. Manukato yako ya bahati katika siku ya leo ya Jumatano ni manukato aina ya sandalwood. Rangi yako ya bahati wewe mwenye nyota ya Mapacha ni rangi ya kijivu. Mafusho ni ubani mashtaka. Tukitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya Kaa. Wewe mwenye nyota ya Kaa umekuwa ukisumbuliwa na matatizo ya kiuchumi au matatizo ya kimapenzi kwa muda mrefu. Leo ndiyo wakati sahihi wa kuyashughulikia hayo matatizo yako, na ukiwa na nia moja basi utayamaliza. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, wewe mwenye nyota ya Kaa siku ya leo ya Jumatano, mazungumzo yenye upendo yanaweza kusaidia kutatua matatizo ya hivi karibuni. Na kwenye upande wa magonjwa, afya yako ni muhimu, tenga muda wa kupumzika ili kuhifadhi nishati ya mwili wako. Kazi na biashara, kwa wewe mwenye nyota ya Kaa, pitia bajeti yako na hakikisha inaendana na malengo yako ya muda mrefu ya kibiashara.
Kazi zako zitakuwa nzuri siku ya leo. Manukato yako ya bahati kwa siku ya Jumatano, wewe mwenye nyota ya kaa, ni manukato aina ya lavenda. Rangi ya bahati ni rangi nyeupe. Mafusho yako ni mafusho aina ya sandarusi. Tukitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya Simba. Wewe mwenye nyota ya Simba, leo ondoa hofu kabisa, nyota yako itakuletea mabadiliko makubwa sana katika maisha yako, na yakitokea hayo mabadiliko yakubali tu, hatimaye utakaa sawa na utaona faida ya mabadiliko hayo. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, onyesha shukrani na upendo kwa wapendwa wako ili kuimarisha mapenzi na uhusiano ulio mzuri. Magonjwa katika siku ya leo ya Jumatano, kwa wewe mwenye nyota ya Simba, fata ratiba ya afya bora ya kudumu ili kujihakikishia maisha yenye nguvu. Kwenye upande wa kazi na biashara, tafakari upya mipango yako ya kifedha na fanya maamuzi kwa utulivu. Leo ni siku ya kuangaza na kutumia ubunifu wako kufanikisha malengo. Manukato yako ya bahati, wewe mwenye nyota ya Simba katika siku ya leo ya Jumatano ni manukato aina ya lilaki. Rangi ya bahati ni rangi nyeusi. Mafusho ni uvumba. Tukitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya Mashuke. Matatizo mengi ambayo yaliyokuandama mwezi uliopita yalikuwa yanatokana na mikosi. Kwa upande wako, mtafute yule aliyejitokeza kukusaidia na muombe msamaha. Kuna jambo umemkosea. Hiyo ndiyo njia ya kuondoa husda hiyo au nuksi hizo kabla hazijaenea maishani mwako. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, eleza hisia zako kwa uwazi kwa mpenzi wako ili kujenga uaminifu na muelewane zaidi. Kwenye upande wa magonjwa, kwa wewe mwenye nyota ya Mashuke, siku ya leo Jumatano utasumbuliwa na macho. Kwenye upande wa kazi na biashara, hakikisha matumizi yako yanaendana na malengo yako ya muda mrefu kwa kufanya marekebisho yanayohitajika. Kwa ujumla, leo ni siku ya kupanga na kuboresha mwelekeo wako wa maisha kwa kutumia uwezo wako wa kipekee wa uchambuzi. Manukato yako ya bahati, wewe mwenye nyota ya Mashuke, ni manukato aina ya rose. Rangi yako ya bahati ni rangi ya zambarau. Mafusho yanayofaa kutumia siku ya leo ni mafusho aina ya kachiri. Tukitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya Mizani. Wewe mwenye nyota ya Mizani, leo ni siku njema, ila kuwa na huruma na uwe na hisani kwa binadamu atakayekujia mbele yako. Tabia hiyo itawafanya watu wa kuthamini. Ikiwezekana, mara kwa mara wape msaada kama unavyotoa kwa wengine, na wakija wasaidie, wala usichoke. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, onyesha upendo na shukrani kwa mpenzi wako. Ishara ndogo ndogo za mapenzi zinaweza kuimarisha uhusiano wenu. Kwenye upande wa magonjwa, siku ya leo ya Jumatano, kwa wewe mwenye nyota ya Mizani, fanya tathmini kwenye aina ya chakula utakachokula leo, kwa maana unaweza kusumbuliwa na tumbo. Katika kazi na biashara, wewe mwenye nyota ya Mizani, siku ya leo ya Jumatano, fanya tathmini kwenye mikakati yako ya kifedha na uhakikishe inaendana na maono yako ya muda mrefu. Ushirikiano kazini unaweza kuleta suluhisho la matatizo ya muda mrefu na unatakiwa kushiriki kwenye mawazo yako kwa uhuru. Manukato yako ya bahati ni manukato aina ya aludi. Rangi ya bahati ni rangi ya njano. Mafusho ni ubanijawi. Tukitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya Nge. Wewe mwenye nyota ya Nge, leo itakuwa siku njema, ila badilika na ukae mbali na marafiki zako ambao unaona ni wajinga, iwapo utataka kufaulu katika maisha yako. Kwa kipindi kirefu umekuwa ukitumia vibaya fedha zako kiasi cha kushindwa hata kutekeleza baadhi ya majukumu yako. Hebu badilika. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, wewe mwenye nyota ya Nge, leo kutatokea migogoro kidogo katika mahusiano yenu. Kuwa makini, chunga mdomo wako. Kwenye upande wa magonjwa katika siku ya leo ya Jumatano, msongo wa mawazo unaweza kukusumbua leo. Kwenye upande wa kazi na biashara, kwa wewe mwenye nyota ya Nge, kuwa mwangalifu na matumizi yako, lakini usiogope kufikia suluhisho. Changamoto za kifedha zitaisha tu. Leo ni siku ya kutafakari na kufanikisha malengo yako. Manukato yako ya bahati katika siku ya leo ya Jumatano ni manukato aina ya jasmine. Rangi ya bahati ni rangi ya pinki. Mafusho inayofaa kutumia ni ubani zuhra. Tukitazama nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya Mshale. Wewe mwenye nyota ya Mshale, leo kuwa makini, tafuta ufumbuzi na utatuzi wa shida zako zinazokukabili. Jiepushe na marafiki wasio na ushauri mzuri kwako. Unahitaji utulivu wa hali ya juu katika kutekeleza majukumu yako yanayokukabili, la sivyo utakwama sana. Katika upande wa mapenzi na mahusiano, kwa wewe mwenye nyota ya mshale, siku ya leo ya Jumatano, shauku yako na mtazamo wako chanya utaimarisha mahusiano yako ya karibu kwa mpenzi na marafiki pia. Kwenye upande wa magonjwa, katika siku ya leo ya Jumatano kuna uwezekano mkubwa wa kupata homa za hapa na pale. Kazi na biashara, kwa wewe mwenye nyota ya mshale, siku ya leo ya Jumatano, huu ni wakati wa kufikiria upanuzi wa kifedha na hakikisha mipango yako imejikita kwenye uhalisia. Zidisha ubunifu kwenye kazi au biashara unayofanya. Kwa ujumla, leo ni siku ya kupanua uwepo wako na kufurahia mafanikio ya kijamii na kitaaluma. Manukato yako ya bahati ni manukato ya aludi, rangi yako ya bahati ni rangi ya goldi. Mafusho katika siku ya leo ya Jumatano ni ubani wowote. Tukitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya mbuzi. Wewe mwenye nyota ya mbuzi, katika siku ya leo ya Jumatano, hii ni siku nzuri sana kwako, hasa katika kutafakari kuhusiana na maisha yako ya baadaye. Mipango ulionayo ni mizuri sana. Jiweke mbali sana na mambo ambayo unayaona hayana tija wala faida kwako. Kwa ujumla, uthubutu wako leo ni msingi wa mafanikio ya baadaye. Jitume na uendelee na mipango yako kwa hekima. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, wewe ni msaada kwa wapendwa wako. Vitendo vyako vitaimarisha uhusiano na kujenga uaminifu. Kwenye upande wa magonjwa, katika siku ya leo ya Jumatano, wewe mwenye nyota ya mbuzi, leo utasumbuliwa na tatizo la kuwashwa na koo. Kazi au biashara zako zitaenda vizuri leo. Muhimu, zingatia mfumo na utabiri wa nyota yako. Katika siku ya leo ya Jumatano, manukato yako ya bahati ni manukato aina ya lavenda, rangi ya bahati ni rangi nyekundu na mafusho yako ni mafusho aina ya sandarusi. Tukitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya ndoo. Wewe mwenye nyota ya ndoo, leo ni siku nzuri kwako. Jitahidi kujielekeza kwenye mambo mazuri na unaweza kufanikiwa. Leo unaweza kukutana na mtu na atataka mshirikiane katika mipango fulani, basi we mkubalie, utapata faida kubwa katika ushirikiano huo. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, wewe mwenye nyota ya ndoo, leo kaeni chini mujadili mawazo mapya ili kuleta amani kwenye uhusiano wenu. Kwenye upande wa magonjwa, leo angalia njia za kipekee za kuboresha afya yako. Kaa chini, tafakari kuhusu mtindo wa maisha yako kwenye upande wa afya. Kazi na biashara katika siku ya leo ya Jumatano, fikiria njia mpya za usimamizi wa rasilimali zako ili kuharakisha ukuaji wa kifedha katika siku zijazo. Manukato yako ya bahati katika siku ya leo ya Jumatano ni manukato aina ya maira, rangi ya bahati ni kijani, mafusho ni mafusho aina ya kachiri. Tukitazama nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota zote za maumbile, na hii ni nyota ya mwisho, nyota ya samaki. Leo siku ya Jumatano kuna jambo kubwa na zuri sana litakutokea. Pia watu wengi watakuchangamkia na watakuwa tayari kukusaidia kutatua matatizo yako yanayokukabili. Usiwakatae, wakubalie. Kwa ujumla, leo ni siku ya kuyaendea mawazo yako ya ndani na kufanikisha ndoto zako. Katika siku ya leo ya Jumatano, kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, leo ni siku ya kushiriki ndoto na matarajio yako kwa wapendwa wako ili kuimarisha uhusiano wako wa karibu. Magonjwa katika siku ya leo ya Jumatano, leo unaweza kusumbuliwa na maumivu ya kichwa, hivyo unapaswa kupunguza mawazo. Katika upande wa kazi na biashara, fanya tathmini ya malengo yako ya kifedha na fanya marekebisho yanayohitajika ili kutimiza malengo yako. Manukato yako ya bahati ni manukato aina ya jasmine, rangi ya bahati ni rangi ya bluu yoyote. Mafusho inayofaa kutumia siku ya leo ni mafusho aina ya kashikashi maua. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, tumefikia ukomo wa makala yetu ya leo, na ukomo wa makala hii ndiyo mwanzo wa makala nyingine ya siku ya kesho. Nikusihi wewe ambaye leo ni mara ya kwanza unakutana na makala zetu hizi, usiache kusubscribe chaneli yetu na kubonyeza alama ya kengele ili uwe miongoni mwa wadau wetu ambao watakaopewa taarifa pindi tunapoweka somo letu jipya. Asante kwa kunipa muda wako na kutega sikio lako kunisikiliza. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.